Hatimaye Mwijaku ameanza kumvunjia ukimya Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Anjella. Unafahamu kuna siku nilikusogezea hiyo story nikakwambia Mwijaku amezungumza kwa lile jambo ambalo linasikika sasa hivi kwa mambo ambayo Harmonize ameyafanya kwa Anjella, ikiwa Harmonize alimwahidi Anjella kumshika mkono na kwa habari za matibabu na kila kitu, huku Mwijaku akitujuza kwamba hilo jambo la Anjella wamelichukua yeye na mke wake kifamilia zaidi, kwamba watamfanyia matibabu, watamshika mkono na vitu vingine kama hivyo, huku akiendelea kumkandamiza Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya si kizuri. So unafahamu Harmonize akaja na jambo lake, naye pia akatujibu kuhusiana na Anjella, akatujuza kwamba alichokifanya ndo hiko, amemshika mkono akiamini kwamba wapo watu wengine ambao wanaweza wakaendeleza pale alipoachia yeye, na endapo Anjella akihitaji msaada basi arudi, lakini amefanya kumsapoti kwa upendo na kumfanya kama dada yake na sio kama watu wengine wanavyofanyaga, huku akimuhusisha Diamond Platnumz anavyoyafanya kwa Zuchu. Lakini pia akasema kwamba haya yote yanayoendelea, anaamini kwamba hawa machawa wanaozungumzia habari hizi za Harmonize na Anjella wamelipwa hela ili kuzungumzia hayo. Kwa hilo jambo ndo lililomuumiza huyu Mwijaku, kwa sababu moja kati ya machawa ambao wanajulikana hapa Bongo, Mwijaku naye yupo. Yaani kuna Mwijaku, kuna Baba Levo, kuna Aristote, lakini kuna mtu mwingine anaitwa Juma Lokole. Hawa ndio machawa maarufu kweli kweli wanaojulikana hapa Bongo. Kwa mara tu baada ya lile jambo kuzungumziwa vile, kusema kwamba hao wanaozungumzia wanalipwa ni machawa na vitu vingine kama hivyo, sasa Mwijaku amekuja na jambo bana, huku akivujisha chatting zake na Anjella, akionyesha uthibitisho kabisa anachokizungumza na uhakika nacho. Anachati na Anjella, anawasiliana naye, na vile vile anatuambia kwamba Anjella yuko BASATA anashughulikia hiyo issue. Na hiki kitu alitujuza Mwijaku katika maneno yake, akatuambia kwamba hivi sasa Anjella anahangaika BASATA ili mradi kujipatia stahiki yake, kwa sababu Instagram page yake imezuiliwa, hawezi kuposti kitu chochote. Unafahamu digital platform zake ndo hivyo na ndo kama hivyo, yani ametolewa kwenye lebo, haelewi afanye nini, aanze wapi na aishie wapi. Sasa alichokifanya Mwijaku ni nini mara tu baada ya kuitwa chawa anayelipwa? Mara tu baada ya Harmonize kuzungumzia hilo jambo, ama mara tu baada ya Harmonize kutuweka wazi kuhusiana na swala linaloendelea kati yake na Anjella. Alichokifanya yeye Mwijaku akaandika hivi: mwambieni huyo mpumbavu wa Kimakonde anachomfanyia Anjella tunakijua chote. Akatukana hapa, mpumbavu wewe, au mpaka tuweke chati zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella BASATA ni nini? Rudisha digital platform zake zote, kenge wewe. Una roho mbaya ya kuua mtu. Nenda kwanza kafate majibu yako ya kipimo kikubwa, fala wewe. Unaogopa nini? Au niseme kuwa umeyakanyaga, jamii ianze kukupa ushauri, pumbavu. Kwa hiki ndicho ambacho amemwambia Mwijaku na hakuishia hapo. Lakini kabla sijaendelea mbele, hapa alipoandika huyu anamaanisha kwamba ameyakanyaga, ina maana Harmonize ni ana ukimwi ama nini? Okay, ngoja niachane nalo. Akikuishia hapo, Mwijaku akaja akazungumza hiki kitu pia kwa habari ya chatting, ndo hapa akavujisha chatting zake na Anjella. Anjella ana chati na Mwijaku anamwambia na kutafuta mno, tuonane lini, uko na muda? Yaani huyu Mwijaku anamwambia Anjella anamtafuta ili waonane lini, yuko na muda. Anjella akamjibu Mwijaku akamwambia sawa kaka, nahangaika ishu ya BASATA, ila nikitoka mapema tutawasiliana. Mwijaku akamwambia Anjella muhimu mno, muhimu sana. Yaani anamsisitiza kwamba hakikisha wanaonana kwa sababu ana jambo muhimu. Anjella akamjibu sawa kaka. Na hizi ni chatting ambazo Mwijaku ameziweka, then akaandika hizi ni chatting za Anjella na mimi, yuko anapambana BASATA, au niweke chati ulichomfanyia juzi, pumbavu, tunajua unayomfanyia konyo wewe. Konyo nimeigeuza, siwezi kuisoma jinsi ilivyo kiuhalisia ili kupunguza ukali wa maneno. Mwijaku akaendelea kuandika, mtoto wa watu unamchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bangi tu, huna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba huimbi tena. Hii laana itakutafuna mpaka unakufa nayo. Konyo. Na ukibisha nitaiomba serikali ikakupime kama uvuti mihadarati.
na kumuharibu mtoto wa watu. Unaona, kwa hiki ndicho ambacho amekiandika hapo mara tu baada ya Harmonize kufunguka machawa na mambo mengine kama hayo. Mwijaku amekuja kusema kwamba ulimchukua mtoto salama, ulichomfundisha ni kuvuta tu mabangi, sababu hata wewe pia una unachokifanya wimbi tena unavuta tu mabangi. Lakini ndo hivyo, anasema kuna vitu vingine vipo, unafahamu, kuna vitu ambavyo vingine alivyomfanyia Anjella, sema tu Mwijaku amevunga, sababu anasema au niweke chati ulichomfanyia juzi, je ni kipi? Lakini anachosisitiza ni kwamba ampe digital platform zake, yani ampatie stake yake, ampe vitu vyake ili aendelee kufanya kazi yake hata kama hatakuwa chini ya himaya ya Konde Gang na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo hapa unaweza ukajiuliza kwamba huyu huyu Mwijaku awali alikuwa ni chawa mkubwa sana wa Harmonize, lakini sasa hivi hayupo. Sasa hivi hayupo, ni kama adui yake, na alisema kabisa Harmonize kwamba hahitaji machawa. Kwa hiyo Mwijaku sasa hivi amehamia kwa Diamond, mara yupo kwa Alikiba, mara yupo kwa nani, na ndio maana Harmonize akawa anasema kwamba mnatumwa kuzungumza vitu kama hivi, ninyi machawa mnalipwa ili muweze kuzungumza hivi. Wengi sana wamezungumzia hili jambo mara tu baada ya hizi chatting na haya mambo kuyazungumza Mwijaku. Wengine wanasema sioni ubaya wa Harmonize kwa sababu kamchukua Anjella, alikuwa hajulikani kabisa, hakuwa na gari, kamfanya kuwa maarufu, akampa na gari. Leo kashindwa kumwendeleza kuchukua vitu vyake, ubaya uko wapi? Bana, kachukua vitu vyake, ubaya uko wapi? Ikiwa kamuonyesha njia ni kama kamsapoti tu. Wengine wanasema ifike mahali Mwijaku naye aache kuingilia maisha ya watu, kwani yeye inamuhusu nini? Ne, yani Mwijaku hadi aje awekwe jamani, anyway, wanasema du, watu wamechafuka roho. Hii ni moja ya vitu vitamharibia Harmonize career yake. Ameruhusu watu wameingilia timu yake. Unaona, wengine wanasema Mwijaku angekuwa anaishi bara la Amerika ungekuta kitambo tushamsahau. Kwa wengi sana wamecomment hapo, wanasema nyie, nimeamini kila kitu malipo ni hapa hapa duniani na mambo mengine kama hayo. Kwa wapo wengi sana ambao wanamlaumu Harmonize, lakini kuna wengine wamemuelewa kutokana na kile ambacho wamekizungumza kwamba mimi nilimchukua nikijua kwamba nitaweza kumuendeleza, nilipofikia ni hapa. Hivyo kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kumuendeleza basi amuendeleze. Lakini akasema tupuuze vyote tunavyovisikia huko, kwa sababu anaamini watu wanatumwa, watu wanalipwa kuzungumza hayo mambo ambayo yanazungumzwa. Misi anajaribu kutuambia kwamba kuhusiana na akaunti zake kuzuiliwa ama digital platform zake kuzichukua Harmonize ama kuzishikilia Harmonize, ni kama Harmonize anatuambia ni taarifa za uongo, ni taarifa ambazo sio za kweli. Kwa mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, hatujui hili jambo litafikia wapi. Lakini kama unavyoona matusi, maneno mazito ambayo Mwijaku ameyaporomosha juu ya Harmonize ni kama amemshusha thamani au amemtoa akili kwa vitendo vichafu. Ni kama nyuma ya pazia kuna mambo mengine mazito ambayo Harmonize amekuwa akimfanyia huyu Anjella na Mwijaku amekuwa akivijua. Sema tu anamsitiri, anachomuomba sasa hivi ni amrudishie ama ampe mtoto ama binti wa watu haki yake. Mambo hayo. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.